Naingia kwa wanaume wenzetu, wanaume wenzangu, mababa wenzangu. Ni aibu sana mwanaume kama unaweza kuoa binti ya mtu, umemuoa kabisa kama bibi yako. Kumbuka venye mapenzi yanakuanga matamu. Ni kweli, hata vijana ambao mnaenda kuchumbiana, nataka niwaambie leo hii. Hiyo maisha ya kuchumbiana huwa ni matamu sana, lakini utamu wake huisha baada ya miezi miwili mitatu. Wangu ushamchoka yule mwanamke. Na sasa kutoka hapo kuangalia uzuri wako na urembo wake, kiuno chake, matako yake, miguu yake, huwa unaingia kuangalia tabia. Na hiyo kuangalia tabia ndio yule mwanamke anahisi kana kwamba ushaachana na yeye. Basi na yeye sasa anakuwa sasa aanza kuangalia kwingine huko nje. Lakini angalia, umezaa na yeye watoto wawili watatu. Alafu ule mshakorofishana pale amerudi kule kwao. Sababu pengine wewe mwanaume utakuwa na wazembe wengine na yeye pia atashawishiwa ni watu wengine, manake haumbandiki venye ulikuwa unambandika kitambo, umepunguza spidi sababu ukweli mkichumbiana hata mtu akinyamba umwambie umenyamba. Hata akinyamba unamwambia "Ai, hata hayanuki." Lakini baada ya miezi mitatu akinyamba unamwambia wewe, hata unaweza kuhama hiyo nyumba ukaenda kulala kwingine. Akinyamba tu unamwambia hii ni harufu mbaya, unaharibu hewa hapa, hata unaweza kumtandika. Lakini wakati mnachumbiana akinyamba hata umwambii kitu, akishuta tu unacheka cheka, tunasema "Ah, hata hii hainuki, nyamba tena." Lakini mwanaume ushamzalisha yule mtoto wa watu, usimwachie wale watoto bwana. Hata kina na wao hakikisha unawahudumia, hakikisha wamesoma wakiwa aliko. Wacha huyo mwanaume mwingine ahudumie watoto wako, lakini pia wewe muhudumie. Watoto wahudumie, manake ni damu yako. Itakupa laana usipowahudumia. Wahudumie wale watoto, watumie chakula, watumie pesa za shule, wasimamie. Manake hiyo ndio kipimo cha akili cha binadamu. Kama huwezi kufanya hivyo, basi utakuwa wewe ni mtu bure kabisa. Kama huwezi kusimamia watoto wako, wewe ni mwanaume bure. Hata hufai kuitwa mwanaume, ni suruali tu umelivaa hapo. Simamia watoto wako. Usiachie watoto wako wasomeshwe na wanaume wengine, na wewe ukitembea na bado uko hai. Unafikiri utafanikiwa? Hautafanikiwa. Laana za wale watoto basi zitakuendea. Kumbuka laana ni spiritual. Laana ni kitu hauwezi kuona hakijaandikwa mahali, kitakukujia tu. Hata kama mmeachana, hakikisha unawasomesha wale watoto wako. Hakikisha unawalisha, hakikisha unawavisha, hakikisha unakuona mara kwa mara, hujazuiliwa. Wachana na nyama iende, lakini hakikisha watoto wako umewasimamia. Nyama wacha, usivutanie, using'ang'anie, maanake ukiwa king'ang'anizi pia anaweza kujua la kukufanya. Lakini wacha wale watoto wako ndio wenzako, wale watoto wako ndio ndugu zako, wahudumie upate baraka kwa Mwenyezi Mungu. Usiwache mwanaume, nakwambia tena tena, usiwache watoto wako sababu ya mwanamke mwingine ambaye hata hana watoto wako. Unaacha watoto wako uende ukalee watoto wa mwingine? Hapana, hiyo si sawa ndugu yangu. Pambana na watoto wako, fanya kazi uhakikishe watoto wako wako sawa. Nyama achana nayo, tafuta kwingine kwa kupata nyama polepole pole, lakini watoto wako hakikishe umewasimamisha, umewahudumia.